الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وبعد. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sana salam uswatul anam Muhammad bin Abdullah salawatullahi wa salamuhu alayhi, nuwasil darsana min durusin muhimma linnisaa, ambapo leo hii biauni llahi alkarim wa mannihi wa karamihi tutasoma ad-darsu ar-rabi' wal khamsun. يقول الشيخ وفقه الله تعالى: ينبغي على الزوجة, panatakikana inampasa mwanamke aliolewa, an tadhbita nafsaha, kuidhibiti nafsi yake, inda alghadab, wakati wa ghadhabu, wa alla tatluba at-talaqa min zawjiha, na kutoomba talaka kwa mume wake. Wa alla tatluba at-talaqa min zawjiha, na kutoomba talaka kwa mume wake. Lianna ash-shaytana qad yahdhuru, kwa sababu shaytan huenda akahudhuria. Wa rubbama talaqaha zawjuha, na huenda mume wake akamwacha. Wa qad yaqa'u talaqu, na huenda talaka ikatokea. Wa hinaha taqa'u al-mafasidu al-kabira, na pindi hizo patatokea maharibiko yalikuwa makubwa. Ala kulli afrad al-usra, juu ya wanafamilia wote. Wa nabiyuna sallallahu alaihi wasallam yaqul, mtume wetu alayhi salatu wasalam anasema, la taghdab, usikasirike. Rawahu al-Bukhari, hadithi amepokea Imam al-Bukhari. الدرس الخامس والخمسون، somo la 55. La budda an ta'lama almar'atu, hapana budi mwanamke kujua, anna talaba at-talaqi, hakika kutafuta talaka, kuomba talaka, biduni sababin la yajuz, pasi na sababu ya kisheria, jambo hilo halifai, jambo hilo halifai. Wa fi alhadith, na katika hadithi Mtume anasema, ayyuma imra'atin, mwanamke yoyote yule, sa'alat zawjaha talaqa, ambaye amemuomba mume wake talaka, min ghairi ba'sin, pasna ubaya wowote, fa haramun 'alayha raihatul janna, ni haramu juu ya mwanamke huyu kuonja harufu ya pepo, kupata harufu ya pepo. Rawahu Abu Dauda bisanadin sahihin, amepokea hadithi hii Imam Abu Dauda kwa sanadi iliyo sahihi. Walilasafi, na kwa masikitiko makubwa, fa inna ba'dha an-nisa, hakika baadhi ya wanawake, tatlubu talaqa, wanaomba talaka kwa waume zao, liasbabin tafihatin jidda, kwa sababu ndogo tu zisizokuwa na maana, kwa sababu ndogo mno zisizokuwa na maana yoyote ile. طيب، الدرس السادس والخمسون: يحرم على المرأة، فنحرميش mwanamke, أن تسيء الظن بالآخرين. يدوياج. طيب، ينبغي على الزوجة، baadaikana kwa mwanamke aliyolewa, an tadhbita nafsaha inda alghadab, kuidhibiti nafsi yake wakati wa ghadhabu, kasirika. Wa alla tatluba at-talaqa min zawjiha, Na kutotafuta na kutoomba talaka kwa mume wake, lianna ash-shaytana qad yahdhur, kwa sababu shaytan huenda akahudhuria. Wa rubbama talaqaha, na mara nyingine huenda mume wake akamwacha. Talaqaha zawjuha, wa rubbama, na mara nyingine talaqaha zawjuha, huenda wa rubbama talaqaha zawjuha, na huenda mume wake akamwacha. Waqad yaqa'u talaquhu, na huenda talaka yake huenda ikatokea. Wahinaha, na pindi hizo, taqa'u almafasidu alkabira, hujitokeza maharibiko makubwa. Ala kulli afradi alusra, juu ya wanafamilia wote. Wa nabiyuna sallallahu alayhi wasallam yaqul, na mtume wetu anasema, la taghdab, usikasirike. Rawahu al-Bukhari. Darsu khamis wal khamsun, la budda an ta'lama almar'atu, hapana budi mwanamke kujua, anna talaba at-talaqi, hakika kutafuta kuomba talaka, anna talaba at-talaqi, hakika kuomba talaka, biduni sababin, pasina sababu yoyote ya kisheria, la yajuz, haifai. Wa fil hadith, na katika hadithi mtume anasema, ayyuma mra'atin, mwanamke yeyote yule, ayyuma mra'atin, mwanamke yeyote yule, talaba at-talaqi, ayyuma mra'a, mwanamke yeyote, salat zawjaha at-talaqa, ambaye amemuomba mume wake talaka, min ghairi ba'sin, pasina ubaya wowote, faharamun alaiha, basi ni haramu juu yake yeye, raihatul janna, kupata harufu ya pepo. Rawahu Abu Daud bi sanadin sahih, hadithi hii imepokea Imam Abu Daud katika sanadi iliyo sahihi. Walilasafi, na kwa masikitiko makubwa, fa inna ba'd an-nisaa, hakika baadhi ya wanawake leo hii, tatlubu talaqa, wanaomba talaka kwa waume zao, liasbabin tafihatin jidda, kwa sababu za ndogo zisizokuwa na maana, kwa sababu ndogo mno ambazo hazina maana. Tayib, hadithi hizi mbili au milango hii miwili muallifu wafaqahu Allah ta'ala anakusudia kutaja, muallif wafaqahu Allah ta'ala anakusudia kutaja muamalatu almar'ati as-salafiyya min tahaddiyati az-zawjiyya, muamalatu almar'ati as-salafiyya min tahaddiyati az-zawjiyya, namna ambavyo mwanamke wa kisalafi anaamiliana na kukabiliana na changamoto za ndoa, changamoto za kindoa. Muamalatu almar'ati as-salafiyya min tahaddiyat az-zawjiyya, muamala wa mwanamke wa kisalafi, namna anavyokabiliana na kuamiliana na changamoto, min tahaddiyat az-zawjiyya, kutokana na changamoto za kindoa, anaamiliana vipi? Sitofahamu kwamba ndoa ni mahala pa kuishi mume na mke na familia, na mahala hapo ni mara chache kukosekana migogoro, changamoto mbalimbali na mfano wa hayo katika mambo yasiyopendeza. Sasa je, vipi mwanamke wa kisalafi anakuwa kutokana na changamoto? Kwa sababu sio siku zote ndoa itakuwa inanoga, bali baadhi ya masiku ndoa inabadilika, hali ya hewa ikatifuka, ikawa si nzuri. Je, mwanamke wa kisalafi anaamiliana vipi na changamoto hizo? Ndio muallif wafaqa Allah Ta'ala akatutajia baadhi ya miamala ya mwanamke wa kisalafi min tahaddiyati zawjia, kutokana na changamoto za kindoa. Awalan, ya kwanza kabisa, almar'atu salafia Anaamiliana na changamoto za kinafsi za kindoa kwa mambo yafuatayo. Kwanza, dhabtu nafsiha min alghadab, dhabtu nafsiha min alghadab, kuidhibiti nafsi yake kutokana na ghadhabu, kukasirika. Dhabtu nafsiha min alghadab, kuidhibiti nafsi yake kutokana na kughadhibika, kwa maana ya kwamba almaratu salafia la taghdab, mwanamke wa kisalafi haghadhibiki, kumghadhibikia mume wake. La taghdab kama qala tabaraka wa taala, bali yeye mume wake akimfanyia jeuri, akimfanyia jambo ambalo halipendezi, yeye anakuwa ni mwepesi wa kulisamehe na kuzuia hasira zake, na kuzuia hasira zake, kama qala tabaraka wa taala fi kitabih, Allah asema kuwasifu wacha Mungu, walkadhimina alghaidha, na wale wenye kuzuia hasira zao, anin walafina anin nas, na wenye kuwasamehe watu. Kwa hiyo almaratu salafia takdhimu ghaidhahu wa ta'fi, anazuia hasira zake na kusamehe. Ndio maana tunasema dhabtu nafsiha min alghadab, anaidhibiti nafsi yake, kudhibiti nafsi yake kutokana na kughadhibika. Walkadhi dalili walkadhimina alghaidh, wacha Mungu ni wale wenye kuzuia hasira zao, walafina anin nas, na wenye kuwasamehe watu kutokana na yale ambayo wamewafanyia yasiyopendeza, kama ilivyokuja katika suratu Ali Imran aya 134. Bali Mtume sallallahu pia amesema laisa shadidu bisur'a, mwenye nguvu na nguvu sio nguvu kwa kushinda mieleka. Laisa shadidu bisur'a, sio nguvu nyingi mtu kushindana mieleka, kuwa mshindi katika mieleka. Innama shadid, hakika mwenye nguvu, alladhi yamliku nafsahu inda alghadab, ni yule ambaye anaimiliki nafsi yake wakati wa kughadhibika. Muttafaqun alayhi. Huyu ndio mwenye nguvu pale anapokasirishwa, anapoambiwa maneno yasiyompendeza, anapofanywa vitendo ambavyo si vizuri, yeye anaidhibiti nafsi yake, hawi ni mwenye kumaliza maneno, kama ilivyo hali ya wanawake wengi wa kileo. Mume akitenda jambo dogo tu, basi mwanamke atamaliza maneno, wewe mwanaume gani, wewe kadha, wewe kadha, wewe kadha, naomba niache, naomba kadha, naomba kadha, na mfano wa hayo. Atazungumza maneno mengi yasiyopendeza. Huna jema mwanaume wewe, kadha, ulimi utazungumza mambo ya hovyo hovyo kwa sababu ameghadhibika. Almar'atu salafia hawi hivyo, bali yeye tadhbitu nafsaha min alghadab, anaidhibiti nafsi yake kutokana na kughadhibika. Thaniyan, mawqif yake ya pili, la tatlubu at-talaqa liasbabin tafiha, haombi talaka yeye kwa mume wake kwa sababu amemghadhibisha, kwa sababu ndogo zisizokuwa na maana. La tatlubu at-talaqa liasbabin tafiha, haombi talaka kwa sababu zisizokuwa na maana, kwa sababu zisizokuwa na maana. Mwanaume ameteleza jambo kidogo, basi mwanamke niache, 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 niache. Hayo wanayafanya wanawake wasioshikamana Qur'ani na Sunna kwa fahamu salaf. Mwanaume huenda mara nyingine amefanya jambo la kisheria, mathalan ameoa mke wa pili, basi niache, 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 li asbabin tafiha, kwa sababu zisizokuwa na maana. Mwanamke anaomba talaka bila ya sababu za kisheria, bila ya sababu za kisheria. La tatlubu at-talaqa li asbabin tafiha, haombi mwanamke wa kisalafi talaka kwa sababu zisizokuwa na maana. Qala Rasul sallama, mtume wa Allah amesema, innama imra'atin ayyuma imra'atin, mwanamke yoyote yule, sa'alat zawjaha at-talaqa, ambaye amemuomba mume wake talaka, min ghairi ba'sin, pasi na yeye mume kumfanyia mwanamke huyo ubaya, hakuna ubaya wowote ambao amemfanyia kisheria. Fa haramun 'alayha raihatul janna, ni haramu kwa mwanamke huyo kuonja au kunusa harufu ya pepo. Hiyo ni waidun shadid lilmar'ati allati tatlubu at-talaqa min ghairi Min ghairi ba'sin wa li asbabin tafiha, kwa mwanamke ambaye anaomba talaka pasi na ubaya wote aliofanyiwa na mume, au anaomba talaka kwa sababu ambazo hazina maana, si sababu za kuzifanya, si sababu za mwanamke kuomba talaka. Hiyo ni maukifu yake ya pili. Haombi, hanyanyui mdomo kuomba talaka hata siku moja. Na hivyo ndivyo ambavyo walikuwa wakeze Mtume, wakeze masahaba, wanawake wa tabi'un, wanawake atba'u tabi'in, hausikii kutoka katika ndimi zao naomba talaka hata mara moja. Thalithan, muamala wa tatu, tas'a ila sulhi, tas'a ila sulhi, anakimbilia kutaka nini? Suluhu, jambo liishi, mgogoro usiendelee. Tas'a ila sulhi, anakimbilia kutaka anakimbilia kwenye sulhu, ni kutengeneza ndoa yake ikae vizuri, mgogoro uondoke. Kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema au kama qala tabaraka wa taala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, Allah tabaraka wa taala anasema wasulhu khairun, na kusuluhisha na kutokea mgogoro hilo ni jambo la khairi. Wasulhu khairun, Sura An-Nisa 128. Na kusuluhisha ni khairi zaidi, na kutafuta suluhu ya jambo, tatizo na mgogoro na changamoto inapojitokeza ni bora zaidi, ni kheri zaidi, sio kuendeleza mgogoro tena. Wewe unajua mumeo ameghadhibika, basi wewe ndio kwanza ukamzidisha moto azidi kughadhibika, ukampandisha pressure zaidi. Yeye amekasirika na wewe ukasema na mimi nakasirika. Sasa na mimi kusema na mimi nakasirika, hiyo sio tabia mwanamke kisalafi. Yesu amefunga vioo, basi na mimi namfungia vioo. Yesu amemwaga unga, basi na mimi namwaga mboga. Hizi ndio lugha za wanawake wa kileo, na ndio ndivyo wanavyofanya katika ndoa zao. Mwanamume amekasirika, yeye hashtuki na ile hali ya mwanamke kuwa ya mume wake kuwa ameghadhibika, wala hajiulizi kulikoni, sababu ni nini. Akatafuta sulhu ili waendelee kuishi katika hali nzuri. Yeye hafanyi hicho kitu. Akiona mume wake ameghadhibika, na yeye anaghadhibika. Akiona mume wake amenyamaza, ni mkimya, hazungumzi, na yeye ananyamaza kimya. Badala ya kutafuta sulhu ya kile ambacho kimejitokeza, yeye hafanyi hicho kitu. Almar'atu salafiyya tas'a ila sulhi, mwanamke wa kisalafi anapupia kufanya sulhu changamoto zinapojitokeza, liqaulihi ta'ala wasulhu khair, na kufanya sulhu ni bora zaidi, kusuluhisha changamoto na tatizo ambalo limejitokeza ni bora zaidi. Kama qala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, akimsifu mwanamke wa peponi namna anavyoishi na mumewe wakati wa matatizo. Mtume alayhi salatu wassalam amemsifu mwanamke wa peponi atakayeingia peponi siku ya Kiyama, namna ambavyo alikuwa anaishi na mumewe kipindi cha changamoto na matatizo, yeye alikuwaje? Mtume alayhi salatu wassalam anasema, ala ukhbirukum binisaikum min ahli aljanna, je, enyi wanaume nikupeni habari kutokana nikupeni habari ya wanawake wenu, ni nani katika hao wake zenu ni wanawake wa peponi? Mtume sallama akasema wanawake wa peponi alwadud. Alwadud ni wale ambao walikuwa na mapenzi ya dhati kwa waume zao, hawakuwapenda kwa sababu ya vyeo, hawakuwapenda kwa sababu ya mali, bali walikuwa na mapenzi ya dhati ya kuwapenda wanaume wao. Alwalud, wenye kuzaa. Alaudu, anayerejea kwa mume wake.
Alaudu ala zawjiha, wenye kurejea kwa waume zao. Allati, mwanamke ambaye idha adhat au udhiyat, yeye anapoudhi, kumuudhi mumewe au akiudhiwa na mumewe, yeye imma ameudhi au ameudhiwa na mumewe, yeye hajali, bali jaat, tunasema anakuja mwanamke huyu hatta ta'khudha biyadi zawjiha, mpaka anaushika mkono wa mume wake. Thumma taqul, kisha anasema wallahi, namwapia Allah, ewe mume wangu mpenzi, la adhuku ghamdan hatta tarda, mimi sitaonja japo usingizi, sitaonja mimi usingizi mpaka wewe mume wangu uniridhie, sitaonja usingizi mpaka uniridhie. Na kumbembeleza mume wake kabla ya kulala, mpaka anaridhia mume wake, ndipo na yeye analala. Hivi ndivyo anavyotaamal mwanamke wa kisalafi na changamoto za ndoa zinazojitokeza baina yake na mumewe, na huyo ndio mwanamke wa peponi siku ya Kiyama. Anakuwa hivyo, na ndivyo ambavyo walikuwa wanawake wa Mtume na maswahaba na attabi'un atba'u tabi'in, tofauti na wanawake wa kileo hii zama tulizokuwa nazo. Mwanamke mume ukighadhibishwa na jambo fulani, basi na yeye anakasirika, anafunga vioo na yeye anasema. Hii si tabia ya wanawake wa kisalafi. Mwanamke wa kisalafi tas'a ila sulh, anakimbilia yeye kufanya sulhu ya jambo, kama tulivyoona katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Mtume alayhi salatu wassalam. Bali vile vile tahfadhu lisanaha, anahifadhi ulimi wake, hazungumzi maneno ya kejeli kwa mumewe wala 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 wala, bal tahfadhu lisanaha. Changamoto za ndoa zikijitokeza, kwa sababu wako wanawake mkipishana kidogo tu, basi jirani, nani nani nani, wote watasikia na watajua kwamba nyinyi mmepishana. Watu wote watajua kwamba nyinyi mmepishana. Bali yeye tahfadhu lisanaha, anahifadhi ulimi wake, liqaulihi ta'ala, man kana yu'minu billahi ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Haneni mwanadamu kauli yoyote isipokuwa pembezoni mwake yuko raqib, yuko malaika raqib, mchunguzi, atid, mwenye kuandika. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran au liyasmut. Anayemwamini Allah siku ya mwisho azungumze kheri au anyamaze kimya. Almaratu salafiyya tasbiru ala aladha, anasubiri juu ya udhia kutoka kwa mumewe. Tasbir ala aladha, anasubiri juu ya udhia kutoka kwa mumewe. Wala najziyanna alladhina sabaru ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Tayib, huyo ndivyo au ndiye mwanamke wa kisalafi anavyokuwa. Allah anasema wala najziyanna alladhina sabaru, mtawalipa wale ambao walisubiri, ajrahum, ujira wao, biahsani ma kanu ya'malun, kwa ubora zaidi ya vile ambavyo walikuwa wakifanya, kama ilivyokuja katika suratul Nahl aya 96. Kanasubiri na wala hanyanyui simu kupiga hata kwa baba yake wala kwa mama yake wala kwa nani wala kwa nani. Na ndio maana wanawake wa kizamani waliishi na waume zao miaka mingi pasi na migogoro, pasi na mizozo. Ndoa imekuwa baridi, imetulizana, kwa sababu mara nyingine ndugu wanaongeza changamoto za ndoa. Ukiwapa taarifa tu, wangu mimi huku kadha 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 kadha, hiyo tayari ishakuwa ni shida. Mwanamke wa kisalafi anavumilia matatizo ya ndoa, Sio kila kitu basi kimbilia nyumbani, kimbilia kwa baba, kimbilia kwa mama, kimbilia kwa nani, kwa nani, kwa nani katika jamaa zako. La, isbiri, shikamana subira. Ndoa ni lazima itokee changamoto. Ikitokea changamoto basi subiri, shikamana subira. Hadhihi hiya almar'atu as-salafiyya wa muamalatuha min tahaddiyat az-zawjiyya. Huyu ndio mwanamke wa kisalafi, na hivi ndivyo ambavyo anaamiliana na changamoto za nini, za ndoa. Bali tukthiru min ad-du'a wal-isti'anatu billah, anakithirisha kumwomba Allah na kumtaka msaada Allah tabaraka wa taala juu ya ndoa yake. Tukthiru min ad-du'a wal-isti'anati billah, anakithirisha kumwomba Allah tabaraka wa taala na kutaka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, amesema Mola wenu mlezi, niombeni mimi nitakujibuni. Sasa wewe kwa nini usimwombe Allah ndoa yako itulizane, pasitokee migogoro baina nyinyi, baina wewe na mumeo, bali ndoa iwe baridi isiwe kali. Muombe Allah tabaraka wa taala. Lakini vile vile taatu zawji fil ma'ruf, hata kama migogoro imejitokeza, mwanamke wa kisalafi haachi kupika, mwanamke wa kisalafi haachi kumfulia nguo mumewe, mwanamke wa hasemi kama wanavyosema baadhi ya wanawake leo hii, mwanaume na mke wake wakipishana tu basi kila kitu nakiacha. Kama alikuwa anapika hapiki, hampikiki ndani siku hiyo, hawasemeshani, hamfulii, hamfanyii chochote katika zile hukuku azawjia. Jimai haitapatikana kutoka hapo, shida. Hayo hivi mwanamke wa kisalafi, taatu zawji fil ma'ruf, anamtii mumewe kwenye mambo mema, kwa sababu anajua Mtume amesema idha sallat almar'atu khamsaha, mwanamke akiswali swala zake tano, samat shahraha, na akafunga mwezi wake Ramadhan, wa hafidhat farjaha, na akauhifadhi utupu wake, wa ata'at zawjaha, na akamtii mumewe, dakhalat aljanna. Sawa sawa wamepishana au hawajapishana, anaingia mwanamke katika pepo ya Allah tabarak wa taala. Lakini vile vile hifdhu asrari alhayati azawjiyya, kuhifadhi siri za maisha ya ndoa. Hifdhu asrari alhayati azawjiyya, kuhifadhi siri za maisha ya ndoa. Qala ar-rasul alayhi salatu wassalam, Mtume wa Allah amesema, inna min asharri an-nasi inda Allahi manzila, miongoni mwa watu wenye nafasi mbaya, inna min asharri an-nas, hakika miongoni mwa watu wa shari, inda Allah, mbele ya Allah, manzilatan, na wenye nafasi mbaya na ya shari zaidi, yaum al-qiyama, siku ya kiyama, arrajulu, ni yule mwanaume, yufdhi ila imraatihi, ambaye anakaa faragha na mkewe, anajianika kwa mke wake, wayufdhi ilayhi, na yeye anaanika zile siri za ndoa zote, na watufdhi ilayhi, na mwanaume pia au na mwanamke pia anajianika kwa mume wake. Thumma yanshur sirraha, kisha anasambaza siri zake. Kwa hiyo hiyo ni waid kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwa mwanamke na mwanaume wote wanatakiwa wahifadhi siri za ndoa, kama kwa sababu Mtume amesema wa inna, kwa sababu Mtume alayhi wasallam anasema mwenye nafasi ya shari siku ya Kiyama ni yule mwanaume ambaye amekaa mbele ya mume wake au mbele ya mke wake, kisha akasambaza, yani anaishi na mume wake, kisha anasambaza aibu na siri za ndoa. Inna min asharri nnasi inda Allahi manzilatan, hakika miongoni mwa watu waovu zaidi mbele ya Allah siku ya Kiyama kwa daraja baya, arrajulu yufdhi ila imraatihi, ni yule mwanaume ambaye anayefanya tendo la ndoa na mume wake, Na mke wake, naye mke akifanya naye tendo la ndoa na mume wake, thumma yanshiru sirraha, kisha anasambaza siri za ndoa. Wako baadhi ya wanawake wakigombana kidogo tu na mume wake, basi anasambaza, mume mwenyewe yule kadha, mume mwenyewe yule kadha na kadha na kadha na kadha, kwa sababu tu ya changamoto. Lakini baada ya muda mfupi anarudiana, lakini ameshamdhalilisha tayari mume wake, ana kadha ana kadha ana kadha ana kadha, huyu mume ana kadha. Hadha laysa min manhaji salaf, hii si katika manhaji salafu salih, na mwanamke huyu si mwanamke wa kisalafi hakikatan. Haya ni baadhi ya masuala au miamala ambayo mwanamke wa kisalafi anashikamana nayo wakati wa kutokea matatizo na changamoto mbalimbali. Wafaqa Allahu aljami' wa asalu Allah tabaraka wa taala, namuomba Allah tabaraka wa taala kujalie uwe ni katika wanawake wa kisalafi ambao wanashikamana manhaji salafu salih fi taamuli, katika kuamiliana na changamoto za ndoa. Allah kufanya uwe ni katika almar'atu salafia ambaye anashikamana manhaji salafu salih fi taamuli ma'a tahaddiyat az-zawjiyya, katika kuamiliana na changamoto za kindoa. Ndoa iwe ni siri baina yangu mimi na wewe, na wala mambo yetu ya ndoa asiyejue mwingine asiyehusika na hii ndoa, au ni baba au ni mama au ni shekhe fulani, bali tumalize migogoro sisi wenyewe, na wala tusiwe wenye kutoa changamoto za ndoa nje yetu sisi, tukasambaza siri zetu sisi. Hilo ni jambo baya na wala hatakikani mwanamke wa kisalafi kuamiliana na changamoto za ndoa katika sura hiyo. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.